Ukiwa mpinzani ni adui wa kila sehemu. Hata mahakamani nimemsikia jaji mmoja anasema, mimi siwapendi hawa watu wasumbufu. Sasa kazi yako ni kupokea kesi mahakamani. Kama unafikiri mimi ni msumbufu, siondoka mahakamani. Kuna lazima uwepo. Yaani kuna vitu vinaumiza. Yaani mtu unafanya a bona fide person kwamba unapeleka kwamba mimi sina bunduki, sina mawe, lakini nakwenda kupima sheria hii. Kazi yetu ni kutest the law. Na kazi ya mahakama pale ndio kutupa tafsiri. Ningekuwa napeleka ugomvi wa kugombana na mke wangu kila siku pale matrimonial dispute, sema mimi msumbufu. It is for the public interest. Lakini kwa sababu ya mfumo wa chama kimoja, tunaabudu chama. Kuna a constructive chama kushika hatamu. Ndio maana sasa hivi unasikia kila mtu, mtu mzima kabisa na ndevu, mama ametoa hela. Mama ametoa hela kutoka wapi? Ni serikali imetoa pesa. Hakuna mtu ambaye anatoa hela yake hapa kutuongoza nchi. Mama ametoa hela ya barabara. Ametoa hela ya barabara wapi? Alafu hilo ni jitu zima lina mvi mpaka mgongoni linaongea ujinga namna hiyo. Tunaweka kizazi cha namna gani? Na ndio maana uwajibikaji unapotea. Sisemi tusiheshimu viongozi, tuwaheshimu viongozi, lakini kwa kuwapa heshima tu inayowastahili. Tusiwageuze viongozi kuwa miungu watu. Unakuta mtu anasema akikoa, asante samani kwa kukohoa mama hoye. Hii mvua inanyesha mama, tunamshukuru sana. Yaani nchi inakuwa kama ina janga la utaira hivi. Yaani kuna janga la utaira wa madaraka, kiasi kwamba mtu anaamini kwamba ili aishi lazima awe na madaraka. Hataki kufanya kazi, hataki kujituma, wala mtu anafikiri ili niishi lazima niwe na manyumba mengi, niwe na magari mengi. No brother, utu, utu, rizika na pale Mungu alipo. Pambana kutafuta kipato halali. Acha tamaa, acha wizi. Yaani hakuna utakachotoka nacho, utakufa tu. Miaka 120 hutakuwepo, na huo utajiri wako wa dhuluma hautakuwepo. Tufanye kazi kama Watanzania. Tufanye kazi kwa kuipenda taifa letu. Wewe ni mwanasheria wa serikali. Inapokuja swala la serikali, wewe sio mwanasheria wa chama, sio mwanasheria wa kiongozi.